Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ni mimi mtumishi wa Mungu mshindi wa Bongo Star Search mwaka 2009 au mwimbaji na mhubiri mwinjilisti kutoka hapo Tanzania, ambaye namtukuza Mungu kwa namna ya pekee sana ambaye ameweza kunisaidia katika safari ambayo nilikuwa nikiongelea kila siku. Namtukuza Mungu kwa kuweza kutufikisha salama mimi na mke wangu pamoja na daktari kutoka Muhimbili hapo ambaye tumeambatana naye na tunafanikiwa, tumefika salama. Japokuwa kuna changamoto njiani, nilizidiwa kwenye ndege, lakini kwa jitihada za madaktari waliweza kunipigania kuokoa uhai wangu ndani ya ndege. Safari ilikuwa ni ndefu sana sana sana, kwa sababu tumetumia karibu masaa 24 mchana na usiku kwa kutembea, lakini kwa kubadilisha ndege mpaka tumefika huku. Mungu ni mwema, tumefika salama, na hapa nilipo sasa hivi napoongea na wewe nishafanyiwa tayari operation ya kibofu nishafanyiwa tayari na madaktari wa Hindi wa huku ambao ni specialist kabisa wa magonjwa haya ya vibofu. Na hospitali ambayo niliyoifikia sio tena hospitali ya Apollo kama wengi ambavyo tulikuwa tunajua, na ndivyo kama nilivyokuwa ninawaomba, ninahitaji kwenda hospitali ya Apollo, lakini kutokana na ushauri wa madaktari bingwa hapo Muhimbili waliweza kutengeneza communication, kwa sababu Mheshimiwa Makonda aliweza kuwapa ruhusa madaktari bingwa wapo Muhimbili kuweza kutafuta hospitali ambayo labda inaweza ikawa na uspecialisti wa magonjwa haya tu, ili kusudi niweze kusaidiwa tatizo langu hili. Kwa hiyo ilionekana ni hospitali nje ya Apollo, basi tumepata hospitali inaitwa Shahrukh Khan. Ni hospitali moja ambayo inajihusisha tu na masuala ya kutatua matatizo ya vibofu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimefanyia operation, lakini jambo jingine ambalo ni la pili kidogo liniongezea ni furaha, kwa sababu nilikuwa nasikia maumivu makali sana ngali niko Tanzania, na muda mwingine maumivu haya yalikuwa yakipatikana nisiweze mtu nikimwelezea au daktari nikimwelezea asiweze kunielewa, zote asiweze kunielewa hata kidogo. Na baada ya hapo ina maana kwamba wamekuja kugundua kwamba katika kibofu changu kulikuwa na mawe tena mengi tu kwenye kibofu changu kulikuwa na mawe makubwa. Na kwa hiyo hapo waliweza kufanya operation tena nyingine ya kuweza kutoa hayo mawe. Kwa hiyo namtukuza Mungu hapa nilipo nimefanyiwa operation hiyo, Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu sana, mpaka sasa hivi nimeshafunga operation tayari, nimeshafanyiwa na ninaendelea kupambana na kuuguza kidonda na maumivu tu. Damu nyingi zinatoka kwenye kaseta ambazo nimewekewa mipira, nimewekewa mipira miwili ya kutengeneza njia mkojo za asili. Ninaona kidogo kuna matumaini, naona kama kuna haja ndogo inatoka kwenye njia yangu ya mkojo na inatoka, na pia kwenye vitu mbalimbali unaona kuna vitu mbalimbali ambavyo vimetoka, yani kuna vitu ambavyo vimetoka ambavyo kulikuwa kwenye mwili, vitu vya madamu mengi, mabonge mabonge. Kwa hiyo yanapolazimisha kutoka hivi yanakuwa kama yanataka kuziba kwenye ile kaseta ama ile mpira. Kwa hiyo muda mwingi kidogo napata maumivu makali, lakini Mungu ni mwema sana, ni Mungu mwema sana. Bado sijakaa, bado nimelala tu na hii mirija hii. Madaktari wanajitahidi sana kunikea kwa sababu kama unavyofahamu Wahindi kidogo wana nchi za wenzetu tu kiujumla wanakea sana mgonjwa, wanakea sana mgonjwa, yani hata kama hujui kujieleza zaidi wanaweza kukukea zaidi na zaidi. Kwa hiyo wananikea sana, namtukuza Mungu sana na Mungu awabariki. Ninazidi kuwaomba tu mzidi kutuombea tupate uzima na tutarudi salama. Mungu awabariki sana.
Kuwa wa kwanza kupata habari nje na ndani ya Tanzania kupitia chaneli yetu ya YouTube Kwetu Bongo TV. Fanya kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini, hivyo utakuwa umejihakikishia kupata habari zote muhimu.